Sasa yuko Nairobi Stima. Mbali na hayo ni kwamba timu ya mwanamchezaji ambaye ni kujulikana kama Chepchumba ama Chumba ukipenda Kiprono, mchezaji yule volleyball anachezea klabu ya Pipeline, anaazimia makuu hii leo. Yeye ndiye anatubambia makala yetu ya Mwanamke Imara. Sharon Chepchumba Kiprono ni msichana mrefu kimo cha twiga. Tabasamu lake linaacha wapenzi wa mchezo wa voliboli na taasira ya mchezaji mcheshi na mwenye moyo safi. Amezaliwa Kibomet huko Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.
So far tangu nigundue volleyball ndo talent yangu, as in, nimekuwa nikigrow nikiwa na ile dream ya kuwa one day I can be a successful person or I can be a legend to so many people.
Katika shule ya upili ya Kwanthanze, Chumba anavyofahamika na wengi, aligundua uwezo wake kwenye fani ya voliboli, akaanza kupalilia talanta yake polepole na kwa tuo.
Msiseme ati niko napenda shule yangu sana, lakini kwanza kitu cha kwanza juu nimelelewa huko, nimejulia volleyball huko, ningependa kucongratulate wale watoto, alafu wale najua wako na talent. There is a setter there, as a right player, a center player and a left who is in form 3, but she's a good player.
Mapema mwaka huu Chumba alituzwa kwa mshambulizi bora wa voliboli kwenye mashindano ya klabu bingwa bara Afrika yaliyoandaliwa nchini Misri.
It was not an easy match because we were competing with the Arabs. So, and it was my first time to maintain in the team to play in the first six. So it was a big challenge, but when nilipata hiyo cup, I was motivated.
Mchezo wa voliboli umeinua hali za wengi maishani na Sharon Chepchumba Kiprono ni mmoja wao.
Sasa naweza sema volleyball imenisaidia sana sana sana, branding, jina yangu sasa inajulikana and pia imenisaidia na job. I get a job, I get contracts. So inanisaidia na inaendelea kunisaidia. So I'm just praying to God so that I can continue shining.
Licha ya kukataa ombi la kuichezea klabu moja barani Ulaya hivi majuzi baada ya mashindano ya kombe la dunia na nyinginezo barani Afrika, Chumba angali anaota kufanikisha ndoto hiyo aliyodai iliwadia mapema mno.
In the next 5 years, let's say first, I want my team to have 3 goals. I don't know which one and which one, but 3 goals nikiwa nachezea Kenya team. And also, the next 5 years, maybe I will not be playing in my country. I'll be maybe in Asia or Europe. Yeah. So I'm praying to God so that I can achieve that.
Pamoja na ufanisi wake na tija aliyoiletea Kenya kwenye mchezo huu wa voliboli, anawahimiza wachezaji chipukizi kudumisha nidhamu ili kuwafikia viwango vyake.
You need to work hard because coach anakupea only 30%, 70% ni wewe kutafuta. So kenye ningependa kuambia waendelee kuzidi kujikaza. There is so many clubs outside wenye wanatafuta players. And if you are a good player, you will not go to the club watu ujipendekeze ndo wakuchukue. They will definitely take you because you are a good.
Mchezo ni ajira, ni burudani na zaidi ya yote ni afya. Anapojikuna Sharon Chumba kuwafikia malengo yake, tunamwombea heri ndoto hiyo itimie. Akiwa na umri wa miaka 22 bado matumaini yake yatatimia liwe liwalo. Lakini kwa sasa tunazungumza nanyi hapa, tunasema nanyi asema kwamba ndio atafanya mabadiliko, hajasema jina lake, wampea muda ni Willy Madaga wa Nakuru. Huyo jamaa ataikomboa Wazito, hajasema jina lake. Junior Wakaso anasema kwamba Hasani mwana wa Ali leo atatangaza game ya watu wa Alhamisi ama hautatangaza? Utajibu baadaye. Mwingine anasema Moha kutoka Kawangware, leo nataka kusikia Arsenal wamekula ni kama wamekuwa kama walevi. Huyo ni Moha kutoka Kawangware. Mtazamaji, tunataka ujumbe zako nyingi zaidi, sema nazi kwenye 22155. Ile tunakuuliza hapa, je, unadhani kwamba Melis Medo ataleta mabadiliko kama mkufunzi kwenye klabu ya Wazito? Je, unadhani kwamba Melis Medo ataleta mabadiliko kama mkufunzi kwenye klabu ya Wazito? Zungumza nasi kwenye Twitter @HassanJuma, @BahajiHamed, Jeff.